Hii ni Sanga Media TZ. Leo hii tuko Pwani, wilaya ya Kisarawe, kata ya Kazimzumbwi, katika kitongoji cha Kibongwa, na hiki ni kipindi cha Fair Play. Tumekuja kumtembelea mzee wetu, atajitambulisha kwa majina yake kamili. Huyu hapa ndugu yetu.
Mimi bwana, zamani hapa mtaani naitwa Maumba, maarufu Almaumba.
Ndio. Almaumba.
Almaumba, hilo jina nimelipata kwa ajili ya kupiga bolu baba. Ilikuwa nikikaa six yangu pale katikati, utoki, huwezi kutoka.
Maumba. Kajina chako kwa ajili ya mpira wako si kageni, Maumba, na wanasema ulikitwanga Kisarawe Sport.
Ni kweli, Ni kweli nilitwanga Kisarawe Sports ligi daraja la tatu, lakini ligi daraja la tatu miaka hiyo ndugu yangu tunacheza mpira.
Ni kweli?
Sasa hivi Premier haigusi.
Haigusi.
Sasa hivi haigusi. Ile Yanga unayoiona ile ndio timu daraja la tatu zamani. Yanga unayoiona hii zamani ndio daraja la tatu inapiga mpira kama ule.
Sasa bwana Maumba namba 6 mwenyewe, unaona utofauti gani ligi ambayo mlikuwa mnacheza nyinyi zamani na ligi hii ya sasa hivi?
Sasa hivi bwana, rafiki yangu hapa timu inanikosha sana. Mimi shabiki wa Yanga, sio mnafiki. Mimi naipenda sana Yanga, mimi nakufa kwa ajili ya Yanga.
Kwa zamani wakati tunacheza labda unakutana na Yanga, labda kucheza nao mkiwafunga leo kidogo inakuwa inanyongolota.
Sijawahi kucheza na Yanga, lakini mpira wanaocheza Yanga ndio mpira unafanana na ligi daraja la tatu timu tulizokuwa tunacheza nazo wakati huo. Daraja la tatu wakati ule, unajua kina Pacome walikuwa wapo, watu kama Pacome daraja la tatu tu ya mkoa.
Miaka hiyo. Na hiyo ilikuwa mwaka gani?
Watu kama kina Pacome, kina Aziz Ki unakuta daraja la tatu wanapiga mpira kama ule.
Mwaka gani ilikuwa hiyo?
Hiyo mwaka wa 92 93.
Kwa kina Pacome alikuwa toka mwaka 93.
Yaani zamani hawa kina Chama zamani unawatafuta wapi ndugu yangu? Huwezi kwenda nje kutafuta mtu kama Chama. Watu walikuwa humu humu hapa Kibongwa tu unawapata.
Wapo
Kulikuwa na vichwa kweli kweli vinapiga mpira miaka hiyo. Sasa hivi bwana, mpira Tanzania kwa kweli naweza kusema timu sasa hivi inanikosha ni Yanga.
Timu inakukosha.
Inapocheza Yanga mimi kwangu la, siwezi kwenda uwanjani kwa timu nyingine kama inacheza mpira mbovu. Vijana wa Jangwani wanapiga mpira kweli. Hivi leo bado nipo Kongo, akili yangu ipo Kongo kwa kweli.
Akili yako iko Kongo.
Akili iko Kongo.
Sasa bwana Ally Maumba, katika msimamo wa kundi lenu Young Africans, anaongoza Al Hilal, anafuata MC Alger, anafuata TP Mazembe. Wewe Young Africa upo nafasi ya nne, ndio unawabeba wenzako. Je, kwa matokeo hayo uliopoteza mechi mbili mfululizo katika hii hatua ya makundi, huenda leo hii ikawa boost kufanya vizuri na kwenda mpaka nafasi ya tatu katika kundi?
Sasa hivi raundi ya ngapi? Raundi tuko raundi ya pili. Hii sasa hivi inakuja ya tatu. Kusema na wabeba watu ni mapema sana. Leo nitafanya maajabu Mpaka sasa hivi nawabeba, lakini sijiti kama nabeba.
Mpaka sasa hivi unabeba.
Mpira una maajabu. Mpira una mambo matatu kwenye mpira. Leo unaweza kuona maajabu, nikafanya maajabu ninapoenda ukashangaa. Leo mimi wakanibeba mimi hao wote ninaowasema. Kwa mfano leo Mazembe nampasua kweli.
Mazembe unamfunga.
Nampiga Mazembe kule na anakuja kumpiga hapa akija yule.
Mazembe nao wanasema wao wanataka kuamkia kwako wewe, ili mradi wakufunge wakae nafasi ya pili pale katika kundi, mradi ajiweke mazingira mazuri ya kwenda robo finali. Wewe kama Yanga, kwa timu yako huu mwenendo wake unauonaje? Naona kidogo kama Yanga sasa hivi imesheki, wachezaji hawachezi wa kujituma kama ile ya mwaka jana. Naona kama amelizika fulani.
Kwanza nikwambie mpira sio kwamba anasema Mazembe. Kusema ni rahisi sana. Hata mimi naweza kusema mpira uwanjani. Kusema sio matokeo ya mpira. Subiri uwanjani utapata majibu ya mpira. Ingekuwa kusema tu maana hata huko Kongo tusingeenda. Tungeenda washasema. Wakichukua pointi tu huko washasema wao, sisi tungerudi. Ngoja leo dakika 90 utanijibu baba. Mimi nilishakwambia mimi wife yule pale yule. Babu njoo chukue mtoto yule pale baada ya mpira kama hayo Mazembe
Leo Mazembe akikupiga anakuja kumchukua mke wako.
Ruksa yule pale, yule pale.
Umesema mwenyewe. Bwana, uko live kupitia media.
Nishakwambia siku nyingi kabla Kabla mpira nilishawahi kukwambia siku moja mke wangu yule huru kabisa hata nikifa. Kwa mpira tena ndo ruksa kabisa dakika 90 za leo beba.
Dakika 90 namtia begani mkeo.
Chukua. Chukua yule pale. Tutaenda hata kwa mjumbe tukaandikishane sasa hivi. Au tumuite mjumbe hapo.
Kwa umemweka leani mke wako. Niondoke naye.
Yule pale baba, chukua. Au tukaandikishane kwa mjumbe.
Sasa TP Mazembe ikitokea leo akikufunga, maana yake itakubidi mechi tatu zilizobaki ushinde zote na kuombea wenzako matokeo ya sare ili ufuzu.
Hiyo akinifunga kwanza usiseme.
Ikitokea, nimesema ikitokea akikufunga.
Kwanza ikitokea itatokea wapi?
Umesema mpira wa miguu.
Mimi namfunga, ikitokea wapi sasa itapotokea? Haitoki leo, nimekwambia hatoki. Wewe unasema ikitokea itatokea wapi sasa?
Kwa leo unashinda.
Mimi namaliza leo.
Wewe ikitokea itatokea wapi sasa ya yeye kunifunga mimi? Hawezi kunifunga mimi yule pale.
Sasa kwa Dar es Salaam Yanga Afrika mmemsajili bwana Israel Patrick Mwenda kutoka Singida Black Stars. Naona labda kwa majeraha ya Sakaboka huenda amekuja kulipesi nafasi yake. Je, usajili wa Israel Mwenda kwenda Yanga Afrika umeuonaje?
Kwanza uongozi wangu mimi chochote ninachofanya waga siwalaumu. Uongozi uko makini sana wale Yanga. Hakuna uongozi mpumbavu pale akafanya upumbavu wa kuleta zoga pale. Hakuna mzogo unaletwa pale. Pale kazi kazi. Kaletwa yule Boka kwa sababu ashaliona ni majeraha, ndio maana wamemchukua kwa muda mfupi aje ashike ile namba pale amalizie. Boka akipona pale anachukua namba yake, shughuli inaendelea.
Kwa Mwenda kaenda kama ndondo.
Yule naamini amekuja pale kushika kwa muda na utaona, lakini kazi ataiwasha pale kama kuchukua usajili wa kudumu. Mwenda atawasha pale, utashangaa. Kwani Mwenda kaondoka kule kwenu si kwa sababu achawi? Kakimbia nini kule? Kakimbia wanga, ndo kaja huku kuja kupumzisha nafsi yake mtoto. Mtoto bado mdogo, mnaloga.
Kama kwa kesi za uchawi mwezi uliopita Yanga alipigwa faini ya milioni 12 kwa swala la ushirikina.
Mnaacha mibabu kule
Kuna video zilivuja pale Chamazi Complex kwamba alionekana kama wana viashiria vya ushirikina, walikuwa wanamwaga mwaga dawa. Na hiyo hata taarifa umeisikia.
Baba, hivi uchawi unaonekana? Wewe ushauona uchawi? Ushaona uchawi? Duka gani linauza uchawi? Wewe bwana, wewe bwana mdogo wewe. Wewe uchawi unaweza kuona? Nitafutie duka la uchawi.
Viashiria yani kuna baadhi ya viashiria ukivifanya haya mambo ya ushirikina.
Uchawi hauonekani. Huwezi kuona uchawi ukaupiga picha wewe. Tafuta picha upige uchawi, utaupata wapi?
Uchawi hauonekani.
Uchawi hauonekani. Huwezi kupata uchawi hata siku moja.
Sasa bwana Maumba, kesho kuna mchezo wa watani wako Simba Sport dhidi ya FC Sfaxien kutoka Tunisia. Je, kwa mtazamo wako unaonaje mchezo wa kesho?
Hiyo na six pen.
Sfaxien.
Six pen au six pen?
Sfaxien.
Aha, feni sita. Kama feni sita ndugu yangu Simba. Jina lenyewe feni sita atoki.
Simba atoki.
Namsikitikia sana kwa sababu feni ziko sita. Six feni. Atapata shida sana kijana wetu. Mwaka huu mimi naondoka na muacha Simba.
Kwa Simba atoboe
ile hawezi kutoboa, kiponye Kamara. Kamara maana yake kaisha. Juzi kapigwa mbili kule watu wamesema Kamara kwa hiyo Kamara maana yake nini? Kamara Kizalamu kaisha.
Yani Kamara wa Kizalamu kaisha.
Kaisha. Kapigwa mbili kule ina maana hakuna kazi.
Kwa swala mbili mbili si hata Diarra akachukua mbili mfululizo. Kachukua mbili kwa Mkapa, kachukua mbili Algeria.
Yule pale Boka, shida ni Boka. Pale tulimkosa Boka. Yaani kuna watu pale ukimkosa Aucho, ukimkosa Boka huku nyuma mpaka sasa hivi. Yaani leo kama ndo kimekamilika.
Boka kashapona.
Utaniambia Kongo huko.
Boka kashapona.
Utanipa majibu ya Kongo. Subiri leo dakika 90 mheshimiwa.
Kwa hiyo kwa Simba kesho anakula vidochi.
Kwa Simba kwa six feni hawezi kutoka.
Hawezi kutoka.
Hawezi kutoka. Simba kuna beki gani pale, mabeki beki pale Chamaloni tu ndo mchezaji.
Mohamed Hussein umeona goli alilopiga lakini.
Shabalala bwana Shabalala naye.
Muongelee hata kwa uchache bwana. Najua wewe Yanga, muongelee hata kwa uchache bwana
Sipendi kumzungumzia sana kwa sababu waga ananiuzi mambo yake. Anacheza mpira sana. Mimi Unajua mchezaji akiwa upande wa pili akicheza vizuri sana anakukera wewe.
Anaboa.
Yaani kama uchawi ungekuwa unauza dukani wala ishanunua wewe ishamloga yule mtoto.
Ukimloga Shabalala.
Ningemloga Shabalala. Kama ungekuwa unaonekana.
Unapenda hata siku moja aje kucheza Yanga.
Natamani sana yule mtoto. Yule mtoto anajua mpira yule. Yeye kifaa. Pale kama unapata Shabaloni unampata huku ndo amekuja Yanga. Mama yangu nimemaliza kazi. Nimeshamaliza kazi.
Bwana basi huyo Maumba aelezea hisia zake juu ya mchezo wake wa leo na pia kidogo tumemgusia kwa swala la watani zake. Kesho unatarajiwa kitwanga majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni Sanga Media, asanteni sana.